JC Beauty Lounge na JC Barbershop ni saluni mpya za kike na kiume zenye vifaa vipya vya kisasa jijini Mbeya.
Nj Me A Nj
JC Beauty Lounge tunasuka nywele kwa mitindo mbalimbali nadhifu kwa wanawake na akina dada.
Da
Tunabandika, kusafisha kucha na kutoa vinyweleo kwa akina mama. Hali kadhalika tunatoa huduma za kunyoa nywele kwa mitindo mbalimbali.
Ma Ka Bali Ya No Ke Nj
Tunafanya masaji na scrubbing. Pia tunasafisha mikono, miguu na uso kwa kutumia mvuke. JC Beauty Lounge na JC Barbershop ni saluni pekee za kujivunia kwa wakazi wa jiji la Mbeya.
Ya
Tunapatikana Uhindini mkabala na shule ya msingi Sisimba, kutokea uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Ba Ne
Pia kuelekea stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, jirani kabisa na shule ya msingi Azimio.
Ya Yo
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0752111517 au kwa barua pepe mrschachapu@gmail.com.
1
Nyote mnakaribishwa.
Soko lilikuwa chini ya kijiji miaka hiyo, kwa maana halmashauri si imetukuta hapa tunafanya biashara, lakini wao wakahitaji waweze kuboresha hili eneo, wakatushawishi ili tuweze kujenga mabanda yanayofanana na kufanya biashara. Tukakubaliana, na kuna rasimu ambayo wao waliiandaa na tukaiona jinsi walivyoiandika haitatuathiri, tukakubaliana. Hata wakurugenzi wengine waliweza kupita baada ya kumaliza tu kujenga haya mabanda, ikahitaji tufanye makubaliano pamoja, tutalipa namna gani ili serikali ipate na sisi tusiathirike vile vile. Katika mkataba ambao wao waliweza kuandaa kulikuwa na vipengele ambavyo vilikaa sio vizuri. Tuliomba vile vipengele waweze kuviondoa ili tuweze kuendelea kuichangia serikali. Lakini sasa kilichotokea, walivyoondoka wakaondoka jumla, hawakuweza kuleta tena ule mkataba. Sasa imefikia mkurugenzi huyu wa sasa. Huyu wa sasa anachokifanya tofauti na makubaliano yale ya ujenzi. Maana makubaliano ya ujenzi tulivyokubaliana kwa tutakaa pamoja kukubaliana bei na muda wa kuweza kurudisha ile gharama ambayo tuliweza kutumia katika kujenga.
Miundombinu imekuwa mibovu, tunakuja sokoni na buti kama tunaenda shambani, lakini wanadai ni soko la halmashauri. Kikubwa zaidi kinachoniuma mimi katika kujieleza, kama alivyosema mwenzangu aliyotoka hapa kwamba halmashauri ilikuja kutushawishi tutoke kwenye soko la zamani tuingie soko la kisasa kwa makubaliano ambao aliweza kutuambia kwamba jengeni vibanda ambavyo wenyewe vitakuwa thamani yake visizidi shilingi milioni 4. Hiyo milioni 4 mtakayojenga nyinyi mtakuwa kama wapangishwaji katika eneo hili ambalo mtakuwa mnalipa hiyo shilingi milioni 4. Wafanyabiashara tukawashawishi kwa kubali. Baada ya kukubali, ndani ya rasimu ile ambayo walikuwa wameiandaa walisema kwamba katika hii milioni 4 italipwa namna gani? Italipwa kwamba wewe mfanyabiashara baada ya kumaliza banda lako ukiingia, kila mwezi utakuwa unalipa, unakatwa shilingi 20,000 kwa kufidia banda lako mpaka itakapoisha hiyo milioni 4. Kitu cha ajabu, kabla hilo hatujafikia mkataba huo wa makubaliano ya kulipa hiyo shilingi 20,000 mpaka milioni 4 irudi, tumeletewa tena, tunaitwa tena kule kwa mkurugenzi kuonyeshwa mkataba ambao tunaambiwa tutakuwa tunalipa shilingi 40,000 kwa kila mwezi. Sasa tunashangaa kubwa lipi? Hili limejadiliwa, lijaanza kutumiwa, baadaye tunaletewa tena jingine. Tunashangaa mkurugenzi ye.
Alikuja hapa DC katika kufanya mkutano wa vitu ambavyo vime expire, alikuja kutukumbusha ni wajibu gani tunatakiwa tufanye tunapoenda kununua vifaa mbalimbali, tuwe tunachunguza. Lakini pamoja na hilo tulimwambia kutokana na miundombinu ya soko ilivyo, tulimwambia kwamba bwana, ni kweli iko hivyo, lakini pia unapozungumzia athari pamoja na usafi pia uwepo. Soko letu la Namtumbo limezungukwa katika mazingira machafu sana, hata ukizingatia kwamba hili ni dampo. Hili dampo linalochafuliwa si kwamba watu ambao wa sokoni peke yake, hili dampo ni la Namtumbo. Yaani takataka pia zinatoka sehemu zingine zinakuja kutupwa hapa. Lakini pia hakuna guba linaloonyesha kwamba hapa sasa utatia takataka zikijaa zinaweza kutolewa kwenda kupeleka.
Sisi wafanyabiashara tuna kilio chetu cha muda mrefu kwamba sisi tulikuwa tumekubaliana na halmashauri kwamba tujenge wenyewe majengo haya, kwa maana kwamba baada ya kujenga tutakaa na halmashauri kuweza kuangalia gharama tulizotumia shughuli za ujenzi huo. Baada ya kuonekana tukikaa na kuweza kuona gharama zilizotumizitumia ndio zingeweza kufanya utaratibu wa kuweza kurejeshwa kwa sisi wafanyabiashara. Lakini cha kushangaza inaonekana kwamba wao wanatuambia kwamba twende tukasaini mkataba kuonyesha kwamba tayari tuendelee kuwakabidhi majengo haya ikiwa mikononi mwao. Wakati huo hatujakaa kuona kwamba gharama zetu tulitumia kiasi gani.
Maji chooni hayatoshi. Alafu kero la pili, siku zote hilo hilo tunaongeongea. Kero la pili, dampo. Hatuna guba, hawajatujengea guba la kutia uchafu hapa sokoni.
Moja ya kero
Imekuwa ni hili guba la takataka ambalo wafanyabiashara wengi wanalipigia kelele, kwa sababu hili eneo ambalo wanatupia takataka limepakana na eneo la msikiti. Sasa limebana kidogo sababu limekaa barabarani. Sasa haijulikani eneo la msikiti ni lipi na eneo la takataka ni lipi.
Mara ya mwisho tulifanya kikao na mkuu wa wilaya hapa, alikuja aliahidi kero hii kama tarehe 30 mwezi wa kwanza haijatekelezeka, yani 2020 hii, sisi wafanyabiashara hapa tujikusanye, tumtume mtu aende ofisini kwake. Sasa hilo zote tunalifanya kwa sababu kero ziko nyingi, na vile vile sisi hapa tunamtegemea mkurugenzi. Tumemwomba kwa barua hii hapa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya NAMTUMBO. Hii barua tumeandika tarehe 27 mwezi wa kwanza 2020. Tumemwomba yeye aje hapa afanye mazungumzo na wafanyabiashara kupitia kero ambazo zinajitokeza hapa. Kwa haraka haraka, kero ambazo ziko hapa, kuna kero ya mikataba ya vibanda hivi vya wafanyabiashara, pia kuna kero nyingine kama hii inayoonekana hii. Sasa hii hapa ni barabara kuu inaunganisha mji kutoka huko juu mpaka chini kwa hospitali zahanati.
Kama uongozi kuna hatua gani ambazo mmechukua?
Sisi hatuzofanya ni kwamba kwanza tumemwomba mkurugenzi aje afanye maongezi na wafanyabiashara hapa, lakini bado hiyo barua hajatujibu.
Kuna mambo mbalimbali ambayo yanayotusibu hapa. Miongoni mwa mambo hayo yanayotusibu, kwanza miundombinu yake, pili mikataba ambayo mheshimiwa mkurugenzi anataka tuwekeane nayo haijawa sahihi. Mikataba inaonekana ni ya siri, wakati mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Sasa kwa sisi hapa haionyeshi hivyo. Sijajua hii ni sheria ya hapa NAMTUMBO tu au ni sheria ya Jamhuri ya Muungano au sielewi kama ni sheria ya aina gani. Labda yeye anaweza kutufafanulia, kwa sababu watu wamejenga na walihamasishwa na serikali wajenge, lakini kwa makubaliano wajenge. Baada ya kumaliza ujenzi wakae waanze kutafakari kwamba ujenzi huu umegharimu kiasi gani, ili wewe usipate hasara, ni kiasi gani unatakiwa ukatwe kwa kila mwezi na kwa mwaka itakuwa shilingi ngapi, na ili umalize pesa zako ulizotumia kujenga itagharimu miaka mingapi.
Mkurugenzi yaani kwa namna yoyote lazima atapata nafasi ya kukaa na sisi kuongelea jambo hili, ndipo tuweze kufikia mwafaka hicho anachokitaka. Kama ni kodi, ndipo tufanye nini, tuipate. Kwa hiyo swala la kukaa na wafanyabiashara hilo haliwezi kukwepeka, lakini tunapopata nafasi ya kukaa lazima na sisi tuwe na vitu ambavyo tumeviainisha. Ndicho kitu ambacho mimi nadhani cha msingi zaidi. Nitashukuru kama napata nakala, nadhani kwa lengo la kutaka kuona vipengele gani na mimi naweza nikaboresha. Sasa mimi leo diwani, kesho mfanyabiashara, nitaendelea kuwa mfanyabiashara na mimi itanihusu, si ndio? Hilo la choo haina shida, mimi nitaanza kulishughulikia na mimi haitachukua muda mrefu, tutakiboresha choo chetu na mtapata huduma iliyopo mzuri. Lakini na hilo la dampo pia nitajaribu, nitaendelea kukaa na mkurugenzi tuone tujenge hiyo nani guba hilo ili takataka zetu zihifadhiwe sehemu mzuri. Sababu pale zilipo zenyewe ni uchafu, lakini zilivyoweka pia ni uchafu. Lakini zikiwekwa kwenye guba zinakuwa tu ni uchafu ambao umehifadhiwa sehemu nzuri, hata mtu akipita anakuwa na amani. Lakini pia na ile barabara kama alivyosema mtu wa usalama kwamba atawasiliana na watu wa TARURA, lakini na mimi pia nitawasiliana nao. Sasa hivi shida iliyopo, naweza nikasema shida au changamoto tulionayo kwamba barabara zamani zilikuwa chini yetu sisi kwa maana halmashauri, lakini sasa hivi zimetoka kwetu, kuna chombo maalum ambacho kimeundwa kinaitwa TARURA. Lakini kama kiongozi bado na nafasi ya kuweza kwenda kule wakatuona namna gani ya kusaidia barabara za kuzunguka tu angalau ili eneo letu la soko, ili sasa tunavyolazimisha kwamba au tunavyotoa nani maelekezo kwamba gari zote zipite huku, basi kweli kuwa na miundombinu rafiki ambayo itafanya hizo gari ziweze kupita mpaka kuja kwenye huu mlango wetu wa soko.